Ainuliwe mpendwa msikilizaji wa Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ninakualika katika kipindi cha neno la Mungu ambacho kinaanza sasa, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 usiku. Pia kinakuwa hewani Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na marudio ya somo lililofundishwa siku za nyuma. Taa ya Miguu pia unaweza ukaipata mtandaoni ukiingia YouTube ukawa umeandika Taa ya Miguu utatukuta. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kufuatilia masomo ya Taa ya Miguu kwa lugha ya Kiingereza, tunakuwa hewani mara moja kwa wiki siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na marudio yake siku hiyo hiyo ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 za usiku, ambapo kipindi kinaitwa The Lamp to My Feet. Karibu sana katika station yetu ya Okoa FM Radio 106.3 upate masomo haya kwa lugha ya Kiswahili lakini pia kwa lugha ya Kiingereza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, inakualika wewe uliyejeruhiwa moyo, inakualika wewe mtu mwingine hata kama hujajeruhiwa, kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali yako ya kibibilia, kupata ushauri wa kiroho na pia kuweza kukupa mwongozo wa kujisimamia katika maombi. Wewe ambaye umejeruhiwa moyo kwa sababu moja au nyingine, ukifika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, utapokea uponyaji wa majeraha yako ya moyo kwa neno la Mungu ambalo utafundishwa mahali pale. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hatuuzi huduma, tunahudumia kwa neno la Mungu na Mungu anakutana na hitaji lako kupitia neno lake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kama hujui namna ya kufika Mispa, tafadhali piga simu namba 0784769223. Utakutana hapo na mchungaji Evelyn Mbise. Usimtumie ujumbe wa maandishi, mpigie 0784769223, atakuelekeza namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Shujaa msaba ainuliwe. Nikumbushe kwamba World Goshen Ministries huduma yetu kwa wajane na yatima inaendelea na inashika kasi sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwitikio wa watu ni mkubwa. Nadhani umebaki wewe tu unayenisikiliza ambaye hujaungana na World Goshen Ministries kwenye huduma ya yatima na wajane. Shujaa msalaba inuliwe. Tulisema kwamba unaweza ukaungana nasi kwa kutuma sadaka ya fedha kwenye akaunti namba 0754 295 396. Unataka kuungana nasi kuhudumia yatima na wajane, unaweza ukatuma mchango wa fedha katika akaunti namba 0754 295 396. Lakini kabla hujatuma mchango wako wa fedha katika akaunti hiyo, tafadhali wasiliana na hiyo namba ili kuhakiki jina la akaunti. Usitume bila kuhakiki jina kwanza. Hata hivyo, sio lazima utume fedha. Unaweza ukatuma yale mahitaji yenyewe. Unaweza ukatuma vyakula, mavazi, vyombo vya nyumbani, kile ambacho Mungu atakuelekeza kwamba wale yatima, wale wajane wanahitaji, unaweza ukaleta, sio lazima ulete fedha. Tumeanza hata kupokea vitu vinakuja, watu wanasafirisha kwa basi kutoka kokote waliko nchini.
Wanaleta, wanatutaarifu, tunakwenda kuvipokea pale stendi kuu ya mabasi Msamvu. Kwa hiyo huna kisingizio. Walioko nje ya nchi wao hawana namna ya kuleta vitu, lakini wamekuwa wakileta fedha na kuelekeza vinunuliwe vitu gani kwa ajili ya wajane na yatima. Ndio maana nikasema nadhani umebaki wewe peke yako ambaye hujashiriki. Shujaa Msalaba ainuliwe. Wewe peke yako ambaye hutaki kula mema ya nchi, kwa sababu katika Isaya 1:17 Mungu anazungumza kwamba jifunzeni kutenda haki, wahudumieni wajane. Alafu anaenda mstari wa 19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo ukikubali na kutii kuhudumia yatima na wajane, mema ya nchi ni ya kwako. Shujaa Msalaba ainuliwe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaleta mwenyewe vifaa au mahitaji, Mispa tunakuwepo siku za Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana kupokea sadaka yako kwa ajili ya yatima na wajane. Jumamosi saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana tunakuwepo Mispa kwa ajili ya kupokea mahitaji ya wajane na yatima. Ninarudia, kama hujui namna ya kufika Mispa, piga simu namba 0784 769 223. Utaelekezwa namna ya kufika Mispa. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Tuombe. Baba wa mbinguni, utabaki kuwa ni Mungu. Wewe ni Mungu milele yote, ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Tunalitukuza na kulibariki jina lako wakati huu ambapo tuko tayari kukusikia ukinena na maisha yetu, na jumla ya mambo yote jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, kukuletea kipindi cha Taa ya Miguu leo yupo mwinjilisti Godfrey Bakuza akiwa anakisimamia kipindi. Nyuma ya kamera tunaye injinia Rogers Ngatale, na utakaye safiri naye moja kwa moja hewani naitwa Sabina Gereja, katika somo linalosema yote ni mali ya Bwana. Haleluya. Yote ni mali ya Bwana ndiyo kichwa cha somo letu la leo. Maandiko yanayosindikiza somo hili, kwanza tuna Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Haleluya. Zaburi ya 89 mstari wa 11. Mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo. Haleluya. Tumalizie na Zaburi ya 104 mstari wa 24. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote, pia dunia imejaa mali zako. Haleluya. Ukiangalia maandiko katika sehemu hizo tatu, Zaburi 24:1, Zaburi 89:11 na Zaburi 104 mstari wa 24, maandiko yanazungumzia jinsi ambavyo vyote ni mali ya Bwana. Sawa sawa na kichwa chetu cha somo kwamba yote ni mali ya Bwana. Tumeona ya kwamba nchi na vyote vijazavyo, dunia yenyewe na wote wakao ndani ya hii dunia ni mali ya Bwana. Wote. Pigia mstari wote. Andika kwa herufi kubwa wote. Tumia highlighter wote. Andika kwa fonti kubwa kabisa wote. Wote wakao ndani yake. Wote wakao ndani ya dunia ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana.
Yule ombaomba unayemkuta njiani akakuomba msaada ni mali ya Bwana. Wafalme wa dunia hii ni mali ya Bwana. Wasomi ni mali ya Bwana. Wakulima ni mali ya Bwana. Wamachinga ni mali ya Bwana. Wafugaji ni mali ya Bwana. Wanafunzi ni mali ya Bwana. Wote wakao ndani ya hii dunia ni nini? Ni mali ya Bwana. Wabunge ni mali ya Bwana. Marais ni mali ya Bwana. Mawaziri ni mali ya Bwana. Wote wakao ndani ya dunia ni mali ya Bwana. Mmiliki wake ni Bwana. Haleluya! Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tulipoangalia kwenye Zaburi 104 mstari wa 24 tumekuta kwamba dunia imejaa mali za Bwana. Chochote kinachoijaza hii dunia ni mali ya Bwana. Hii Okoa FM Radio ni mali ya Bwana. Nyumba hiyo ulionayo umeamini umejenga ni mali ya Bwana. Andiko si hili? Vyote vijazavyo hii dunia ni mali ya Bwana. Kinachoendelea tu ni kwamba huyu Bwana anakuwa amechagua wawakilishi wa kumshikia mali zake. Hiyo nyumba uliyojenga hiyo unatukana na watu ni mali ya Bwana. Mungu kakuamini tu wewe uwe na gorofa, amekuamini umtunzie hilo gorofa lake. Halo, hilo gari hilo ni mali ya Bwana, amekupa uwakili umtunzie hilo gari lake kwa niaba yake. Yaani kimsingi wewe hilo gari sio lako. Hata Ibrahim, Mungu aliweza kumwambia amtoe Isaka kwa sababu Isaka hakuwa mali ya Ibrahimu. Halo? Hakuwa mali ya Ibrahimu. Akamwambia nitolee huyo Isaka, nitolee. Kwa sababu gani? Wote wakao juu ya dunia ni nani? Ni mali ya Bwana. Vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Shujaa msalaba inuliwe. Hebu tuangalie tabia za mali. Yaani ukizungumza kwamba hii ni mali, mali ina tabia gani? Kwanza kabisa, mali humilikiwa. Yaani hapawezi kuwa na mali bila kumilikiwa. Kwa maana ya kwamba tabia ya kwanza ya mali ni kwamba ina mmiliki wake. Haleluya! Mali humilikiwa, kwa hiyo mali ina mmiliki. Shujaa msalaba inuliwe. Halafu ya pili, mali huwa inatumika na kuenenda sawasawa na matakwa ya mmiliki, yaani mwenye mali. Halo, mali tabia yake nyingine inatumika na kuenenda sawasawa na matakwa ya mmiliki, yaani mwenye mali. Haiwezekani na ni nje ya utaratibu na ni kinyume cha utaratibu mali kujitumikisha yenyewe kwa namna inavyoona vema. Hapo sasa kuna vurugu. Mali ni kitu chenye mmiliki, ko kitatumika na kitaenenda sawasawa na mmiliki anavyotaka. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Mali ya tatu unaweza ukaandika mali haiwezi kujimiliki. Yaani hapo tuelewane, mali haiwezi kujimiliki, yaani haiwezi kuwa mali yake yenyewe, lazima imilikiwe, ndio maana inaitwa mali. Tabia ya nne, mali haipaswi kujiamulia itumikeje au ienende vipi. Hii inafanana na ile tabia ya pili.
Mali haipaswi kujiamulia itumikeje au ienende vipi. Kwa sababu gani? Inatumika au kuenenda sawa sawa na matakwa ya mmiliki. Shujaa msalaba inuliwe. Unajua kwenye jamii yetu hii unakutana na mtu anakwambia, afu anakuwa mkali, yani ni kama amekurukia kwa hasira. We, kwa nini ulizima simu? Napiga upatikani, kwa nini ulizima simu? Sikia nikwambie, nilizima simu ni kwa sababu mimi mwenye simu nilitaka kuzima simu. Ni mali yangu. Mali inatumika sawa sawa na matakwa ya mmiliki. Sasa kama mmiliki wa simu imefika wakati hataki simu iwe hewani, we unachomkasirikia nini? Shujaa msalaba inuliwe. Unamkasirikia mtu, watu wanagombana mitaani, kwani ulizima simu? Mimi nilikuwa nimepiga, wewe simu yako haipatikani. Sikia, mimi ni mmiliki wa simu, simu ni mali yangu. Mali huwa inatumika sawasawa na matakwa ya mwenye mali. Hiyo ndiyo mali. Ikianza kutumika sawasawa na matakwa ya asiyekuwa mwenye mali, basi hiyo sio mali yangu tena. Shujaa msalaba inuliwe. Kwani Watanzania, kwa nini mnakasirikia watu mkikuta hawapo hewani? Kwa nini umlazimishe mtu kuwa hewani? Hivi kuna mtu ananunua simu akaimiliki akaingia mkataba na watu kwamba leo mimi nimenunua simu na imiliki hii simu, ninaahidi ya kwamba nitakuwa hewani wakati wowote mkinitafuta. Kuna mkataba kama huo? Halo, tunazungumzia yote ni mali ya Bwana, na tunazungumzia tabia za mali. Mojawapo ya tabia inatumika na kuenenda sawasawa na matakwa ya mmiliki. Hakuna mali ambayo inajitumikisha yenyewe kwa namna inavyoona vema. Sasa tumesoma katika yale maandiko ya msingi kwamba wote wakaao katika dunia ni mali ya Bwana. Haijalishi una cheo gani, haijalishi huna cheo, haijalishi we ni ombaomba, haijalishi we ni rais wa nchi, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wote wakaao ndani ya dunia wanatakiwa kuenenda sawasawa na anayewamiliki ambaye ni Bwana. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wote wakaao ndani ya dunia tumesema ni mali ya Bwana, si ndio? Na kama ni mali ya Bwana, tumesema mali yoyote inaenenda sawasawa na matakwa ya mmiliki. Kwa ajili hiyo, watu wote wakaao ndani ya dunia, waliopo ndani ya dunia, lazima waenende sawasawa na matakwa ya mmiliki wao ambaye ni nani? Ni Bwana wa majeshi, Mungu aishie milele. Shujaa msalaba ainuliwe. Napenda kuwakumbusha Watanzania, taa ya miguu leo inawakumbusha Watanzania kwamba mwenye mali, mwenye kuwamiliki Watanzania anasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3, anasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Halo, mwenye mali, mwenye kuwamiliki wa Tanzania anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Tumesema tabia ya mali ni kuenenda sawasawa na mmiliki anavyotaka. Tabia ya mali ni kutumika sawasawa na mmiliki wa hiyo mali anavyotaka. Leo mbona Watanzania wana miungu mingine? Leo mbona Watanzania tunaenda kwenye miungu mingine? Mbona leo Watanzania Tunamwacha Mungu mmiliki anayetumiliki, aliyesema sisi kwa kuwa ni mali yake tusiwe na miungu mingine ila yeye. Inakuwaje leo Watanzania tunakuwa na miungu mingine? Afu sio kuwa nayo tu, mpaka tunaingia gharama kutafuta miungu mingine tuwe nayo. Tunatumia fedha kutafuta miungu mingine na kuwa nayo na kuitumikia miungu mingine, wakati sisi ni mali ya Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi aliyesema tusiwe na miungu mingine. Halo, tunasema yote ni mali ya Bwana, na sifa ya mali au tabia ya mali inaenenda sawasawa na mmiliki anavyotaka, inatumika sawasawa na mmiliki anavyotaka. Wote wakao ndani ya dunia ni mali ya Bwana, na Bwana anataka mali yake, yani hawa watu wanaowamiliki wasiwe na miungu mingine ila yeye. Lakini Watanzania wameondoka hapo, wamejijengea tabia ya kujitafutia miungu mingine, na hiyo miungu mingine inatafutwa kwa gharama kubwa, na hiyo miungu mingine inanunuliwa kwa fedha nyingi. Wanaoinunua hawanunui kwa fedha binafsi, na hata hivyo hakuna fedha binafsi. Nitakusomea Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Tunachukua fedha ambayo ni mali ya Bwana anayetumiliki, aliyesema tusiwe na miungu mingine ila yeye. Sisi tunachukua fedha yake tunaenda kununua miungu mingine, tunamwacha yeye, tunaanza kuitumikia hii miungu mingine. Tunamkana yeye, tunaanza kuiabudu hii miungu mingine. Tunalikana jina la huyu anayetumiliki, tunaanza kuheshimu na kufanya ibada kubwa kubwa kwa miungu ile mingine ambayo tumeinunua, tumeipata kwa fedha za huyu anayetumiliki. Halo? Halo? Watanzania. Watanzania ni mali ya Bwana. Anayewamiliki ni Bwana. Mmiliki anasema usiwe na miungu mingine. Lakini leo Watanzania wanakuwa na miungu mingine kwa kuchukua fedha za huyu mmiliki, wanakwenda kununua miungu. Hili ni balaa kubwa chini ya jua. Ni balaa kubwa. Isitoshe sasa, hii miungu sio tu inanunuliwa, hii miungu inapewa fedha. Watanzania leo wameacha kufanya anachotaka mmiliki wao, Mungu Jehova mmiliki wao. Leo wanachukua fedha wanawapa miungu mingine ile ile ambayo mmiliki amesema msiwe na miungu mingine. Shujaa msalaba inuliwe. Nilishangaa, nilisikitika na bado nasikitika kukutana na kiongozi wa serikali akiwa anazungumza na wananchi kwenye kijiji fulani hapa nchini. Walikuwa na mkutano wa kijiji. Kiongozi wa serikali huyu ana mkutano na wanakijiji. Kwenye hicho kijiji kunapaswa kupitishwa mradi wa ujenzi wa barabara kubwa sana. Kwa huyu kiongozi wa serikali amekwenda pale, ana mkutano na wanakijiji wale ambapo barabara inapita.
Tena huyu kiongozi wa serikali amekaa pale sasa, msemaji wa wanakijiji anasimama anasema, Mheshimiwa, sisi tunaukaribisha mradi wa barabara na tunatambua umuhimu na faida ya hiyo barabara kwa wananchi wa kijiji hiki. Hata hivyo, mradi huu hauwezi kuruhusiwa kupita kwenye kijiji chetu, ni mpaka serikali ilipe mizimu shilingi za Kitanzania milioni 21. Halo. Anasimama yule kiongozi wa serikali anasema, hoja nimeikubali. Hoja nimeikubali, lakini mbona nyinyi kijiji hiki mmeweka bei kubwa kwa ajili ya mizimu? Hatujawahi kulipa hela nyingi hivi kwa ajili ya mizimu. Yaani kwa ujasiri wote huyu kiongozi wa serikali anakiri kwamba kuna hela yetu sisi akina Sabina wanachukuaga wanawalipa mizimu. Mimi nataka mniletee huyo mzimu mliyempa milioni 21. Mumlete hapa studio za Radio Okoa nimuone. Mzimu. Halo. Kwa hiyo yule kiongozi wa serikali akasema eti ana bargain kama biashara fulani hivi. Tumewasikia wananchi wa kijiji, anataja kile kijiji. Lakini mbona ninyi mmefanya bei kubwa? Kumbe kila mahali ambako miradi ya barabara inapita kuna fedha zinalipwa zinaitwa za mizimu. Lakini ninaposikiliza bajeti ya serikali bungeni sijawahi kusikia hicho kipengele. Sijawahi kusikia bajeti ya serikali inaposomwa, iwe ni bajeti kuu ya serikali anayosoma waziri wa fedha, iwe ni bajeti ya waziri wa ujenzi, sijawahi kusikia kipengele kinaitwa mizimu. Lakini kumbe kuna mizimu inalipwa. Halo? Watanzania mmekuwaje? Ninyi ni mali ya Bwana. Anayewamiliki anasema msiwe na miungu mingine ila yeye. Leo inakuwaje tunakuwa na miungu mingine afu tunachukua fedha ambayo ni mali ya Bwana tunaipa hiyo miungu mingine aliyokataza? Yule kiongozi wa serikali akaendelea kubembeleza, tafadhali tunaomba mpunguze hii, nyinyi mmetoza nyingi kuliko kote. Alafu anajigamba anasema ni kweli mimi nakuwa mtu wa mwisho kuweka saini kwenye hii mikataba ya ujenzi wa barabara. Akisha saini sijui nani anawataja, anakuja ana saini manager wa TANROADS wa ule mkoa. Baada ya hapo mimi nakuwa mtu wa mwisho kusaini, lakini kwa hii sitaweza kuweka saini yangu, naomba mpunguze. Halo? Watanzania mmekuaje? Yote ni mali ya Bwana. Mwenye mali anayewamiliki wa Tanzania hataki tuwe na miungu mingine. Sisi sio tu kwamba tunakuwa na miungu mingine, lakini tuna miungu mingine tunainunua na bado tunaipa fedha ambayo ni mali ya Bwana. Halo. Yule kiongozi wa serikali anabembeleza apunguziwe kiasi cha kuwalipa mizimu. Yule kiongozi wa wanakijiji akauliza, kwani mnazo ngapi? Eti biashara. Kiongozi wa serikali akajibu, tunaomba mpokee milioni 15. Naomba unisikilize Mtanzania, hiyo ni fedha yako ambayo Mungu amekuaminisha Mtanzania kwamba hii fedha kiasi hiki na waaminisha Watanzania wawe nayo, vinginevyo fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Anasema fanyeni milioni 15. Wale wanakijiji wakasema hapana, milioni 15 ni hela ndogo sana. Mpaka hapo mizimu wamewahurumia, eti mizimu. Hivi Watanzania mmelogwa na nani? Mnafanya mambo ya sio ya kumuudhi Mungu, ya aibu. Wale wanakijiji kupitia mwakilishi wao wanasema hapana, mpaka hapo hiyo milioni 21 tumepunguza sana.
Kwa sababu hiyo milioni 21 ina matumizi makubwa mawili. Ya kwanza, kuwatia nguvu wanaofanya kazi ya kujenga barabara. Anaongea kabisa na kiongozi wa serikali anakubali. Msikilizaji, hapa nilipo ninawaka hasira kumuona yule kiongozi wa serikali, tena namfahamu binafsi. Yaani nikasema huyu sio nimalizeje hasira, sio nimfungie safari nyumbani kwake, potelea mbali tukagawane majengo ya serikali. Mmoja atakuwa hospitali ya mkoa, mwingine atakuwa jela. Kiongozi yule anasema, wakilishi yule, mwakilishi wa wanakijiji, hii milioni 21 itatumika katika maeneo mawili. Kwanza, kuwatia nguvu wanaofanya kazi ya kujenga barabara. Hivi mizimu inatia nguvu kupitia fedha za wananchi? Sielewi Tanzania tumepatwa na nini? Tunaongezewa tozo kwenye miamala, fedha eti wanapewa mizimu. Mtawajibika hakika, mtawajibika. Akataja kazi ya pili ya ile milioni 21. Akasema kazi ya pili ni kuiwezesha mizimu kuipoza miti wakati inakatwa ili kujenga barabara. Ninayo klipu hiyo, mi situngi hapa, siwezi kusimama kwenye madhabahu takatifu nikaanza kutunga uongo. Klipu ipo na huko serikalini mnanisikia, najua mnanisikia, mpaka mkuu wa nchi ananisikia. Hii ni aibu, huu ni msiba, kuzungumzia fedha ya mizimu kwenye bajeti ya serikali. Vyote ni mali ya Bwana. Watu wanaokaa Tanzania, watu wanaokaa katika dunia wanapaswa kuenenda sawasawa na mwenye mali anavyotaka. Mungu amesema tusiwe na miungu mingine. Leo fedha ya Mungu inatumika eti kulipa mizimu wapoze miti inavyokuwa imekatwa. Miti ile ameiweka nani? Miti ameiumba Mungu. Leo eti mzimu unalipwa hela ili ipoze miti kufanyaje? Si usome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Ilikuwaje dunia ikaota miti? Kaangalia. Nakwambia wakakaa wanajadiliana. Kiongozi wa serikali anaomba kupunguziwa kiasi cha kulipa mizimu. Mimi naomba mkutano ujao wa bunge wa bajeti msome wazi kipengele cha nini? Cha mizimu, cha kulipa mizimu. Waziri wa fedha asome, waziri wa ujenzi asome kipengele cha kulipa mizimu. Mbona huwa mtuambii? Shujaa msalaba ainuliwe. Mali inatakiwa kuenenda sawa sawa na mwenye mali anavyotaka. Mwenye mali hataki tuwe na miungu mingine. Sisi wa Tanzania leo tunakuwa na miungu mingine, tunaiabudu kuliko tena, sio tunaiabudu kuliko tunavyomwabudu mwenye mali. Tumemwacha kabisa mwenye mali, tumemkana, tumelikana jina lake. Sisi tumeshika bango na bendera inapepea kwa ajili ya miungu, tunaipa na fedha. Nasema hivi, mniletee hiyo mizimu niione iliyolipwa milioni 21 zangu ni zangu. Mlete tuone. Sema Sabina, mizimu tumeileta hii hapa iliyokula milioni 21 eti ili barabara ipitishwe. Hivi Watanzania mmelogwa? Shujaa msalaba inuliwe. Mwenye mali amesema tusiwe na miungu mingine. Tabia ya mali, mmiliki ndiye anayeamua itumikeje. Shujaa msalaba inuliwe. Huyu mmiliki anayetumiliki amesema hivi, ametoa maelekezo yafuatayo kwa sisi mali yake katika kitabu cha Malaki sura ya 3, Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Mmiliki anayetumiliki amesema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili. Zingatia taifa. Mmelaaniwa taifa hili lote kwa sababu ya nini? Ya kumwibia Mungu zaka. Leteni zaka kamili ghalani, na kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hapa Mungu, naomba leo wewe unayenisikiliza uipate kwa upya hii Malaki 3. Tumezoea sana kuisoma Malaki 3:7 mpaka mstari wa 12. Lakini sikiliza kitu kilichojificha hapa. Huwa siku zote nasema usisome Biblia kama gazeti la udaku. Soma kwa msaada wa Roho Mtakatifu akufunulie maarifa na siri inayokuwa imejificha na sauti inayokuwa imejificha katika neno unalosoma. Hapa Mungu anazungumza na taifa. Halo? Anazungumza na taifa. Anazungumza na nchi. Ndio maana anasema mataifa yote wataiteni wenye heri, ninyi taifa ambao nani mnampa Mungu zaka. Mataifa mengine watawaita heri. Mungu anazungumza na nchi. Maana hapa anasema mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Mtakuwa nchi, sio utakuwa mtu wa kupendeza sana. Mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Na ndipo anaposema mmelaaniwa taifa hili lote. Hapa Mungu anazungumza na taifa, anazungumza na nchi, kwamba nchi inapaswa kutoa zaka, nchi inapaswa kutoa fungu la 10. Ninakusomea Mambo ya Walawi sura 27. Mambo ya Walawi sura 27 mstari ule wa 30 na wa 31. Biblia inasema tena zaka yote ya nchi. Halo? Zaka yote ya nchi. Kule kwenye Malaki tumesemaje? Taifa limelaaniwa kwa sababu halipeleki zaka, lakini taifa litakapokuwa limepeleka zaka, laana ile inakuwa hakuna na inakuwa ni nchi ya kupendeza. Mataifa mengine wanaliliita lile taifa heri, kwamba wamebarikiwa. Haya, Walawi 27 mstari wa 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Zaka ya nchi. Ndio maana hii zaka ikitolewa na nchi, nchi ile inakuwa ya kupendeza. Taifa ndani ya ile nchi halilaaniwi. Mataifa mengine wanaliita lile taifa heri. Hapa Mungu anazungumza na nchi, anazungumza na taifa. Mwenye mali anayemiliki taifa la Tanzania anataka taifa la Tanzania litoe zaka, anataka nchi ya Tanzania itoe zaka. Mstari wa 31 wa Walawi 27, Unasema, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake ataongeza sehemu ya tano juu yake. Kukomboa kivipi? Kwa mfano, wewe umechelewa kupeleka zaka, kuna namna mbili ya kufanya. Lakini iliyo kuu ni hii kwamba kwa sababu umechelewa kupeleka zaka, hujaipeleka kwa wakati wake, unatakiwa uikomboe. Uikomboe ionekane kwamba hukupeleka, lakini unaikomboa bado inabaki kwako kwa kulipa 1/5 juu yake ile thamani ya zaka ambayo hukupeleka. Halo? Hapo kuna mahesabu kidogo. 1/5 sio 5%. Tofautisha. 1/5 ya kitu ni kwamba kitu umekigawa katika sehemu tano. 5% ni kwamba kitu umekigawa katika mafungu 100. Kwa hivi ni vitu tofauti. 1/5 na 5% sio kitu kimoja. Nitakupa mfano. 1/5 ya 100,000 ni shilingi 20,000. Lakini 5% ya shilingi 100,000 ni shilingi 5,000. Halo? Hesabu, mwambie jirani yako kama unaye hapo, mwambie hivi, usikose taa ya miguu, unajifunza mpaka hesabu. 1/5 ya shilingi 100,000 ni 20,000. 5% ya 100,000 ni 5,000. Kwa hiyo kwa maneno mengine, 1/5 ya kitu ni 20%. Kwa wewe kama umechelewesha zaka, unatakiwa kuongeza 20% ya thamani ya ile zaka ili uweze kuikomboa, usiwe na deni na Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa hapa tunazungumza habari ya nchi, kwamba nchi, zaka ya nchi ni mali ya Bwana. Zaka ya nchi ni mali ya Bwana. Mungu amesema, mmiliki wa watu wanaokaa juu ya uso wa dunia amesema zaka ya nchi ni mali ya Bwana. Nchi itakapopeleka zaka itabarikiwa hiyo nchi kiasi kwamba inakuwa nchi ya kupendeza, na mataifa mengine wataliita lile taifa ndani ya hiyo nchi. Nadhani unajua tofauti kati ya taifa na nchi. Mataifa mengine wataita hilo taifa ndani ya hiyo nchi kwamba nini? Wamebarikiwa. Shujaa msalaba inuliwe. Mmiliki wa sisi wa Tanzania anataka zaka ya nchi. Swali, ni lini nchi ya Tanzania imetoa zaka? Ni lini? Ndio sisi katika wale tunaozungumza kwenye Malaki 3 pale kwamba tangu siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeacha sheria zangu, mnaniibia zaka na dhabihu, na kwa hiyo mmelaaniwa taifa hili lote. Nataka mtu mmoja huko serikalini anijibu, lini Tanzania imetoa zaka ya nchi? Kwa sababu zaka ya nchi ipo. Mungu hangezungumza hapa. Zaka ya nchi ipo na inatakiwa iwe inatolewa. Tanzania tumemwibia Mungu tangu enzi za baba zetu. Leo tarehe 6 Disemba, ndani ya siku mbili zijazo itakuwa tarehe 9 Disemba. Siku tatu zijazo itakuwa tarehe 9 Desemba mwaka 2021. Tunasema tunaadhimisha uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kumbuka huu sio uhuru wa Tanzania, uhuru wa Tanganyika miaka 60, kwa maana kwamba kama taifa inapofika tarehe 9 Disemba 2021 tunastaafu, tumefikia umri wa kustaafu miaka 60. Lakini kwa miaka 60 hatujatoa zaka ya nchi. Kama kuna mahali lilipo mtu aniambie. Tanzania tumemwibia Mungu kwa miaka 60. Hatutoi zaka ya nchi. Japo Mungu ameizungumza zaka ya nchi. Utaniuliza sasa, Sabina, zaka ya nchi unapeleka kwa nani? Kwani Mungu amesemaje? Inapelekwa wapi? Si usome. Si amesema wapi inapelekwa? Soma Malaki 3.
Soma Walawi 27 mstari wa 30. Ni ya Bwana, hatakuelekeza pa kuipeleka zaka nchi. Kwa miaka 60 taifa la Tanzania limekuwa likipata mapato, hakuna zaka ya nchi imetolewa kwa Bwana, hakuna zaka, lakini kumekuwa na pesa ya kulipa mizimu. Ananyimwa Mungu haki yake ya zaka. Mwenye mali aliyesema zaka ile ni yake. Leo taifa la Tanzania, nchi ya Tanzania imekuwa ikichukua pesa kuwalipa mizimu. Mwenye mali hapewi. Utaniambia hakuna hela ya zaka? Hiyo ya mizimu mnatoa wapi mkose kulipa zaka? Mapato yanayokusanywa kwa miaka 60 Tanzania imekuwa ikikusanya mapato, lakini hawatoi zaka. Tanzania haijatoa zaka kwa miaka 60, ila imekuwa ikilipa mizimu. Halo? Miaka 60 tumemwibia Mungu. Kwa hiyo kuna malimbikizo ya zaka kwa miaka 60. Yaani ukianza kupiga hesabu miaka 60 tunadaiwa zaka kiasi gani kama taifa, utapata tarakimu ambayo haisomeki kwa lugha ya kibinadamu. Haisomeki hiyo tarakimu. Utaenda milioni, utafika bilioni, utafika trilioni, utafika zilioni. Baada ya zilioni ni kitu gani sasa? Ni lugha ya mbinguni tu inaweza ikasoma hilo deni la zaka. Iko wapi zaka ya nchi kwa ajili ya Tanzania? Mungu anadai zaka. Tumemwibia kwa miaka 60. Leo tunajiandaa eti kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Naomba mnisikilize vizuri huko juu kwenye uongozi wa taifa. Hii tarehe 9 Disemba mwaka 2021, badala ya kusherehekea kwa magwaride na nini, mwizi tangu lini ana sherehe? Hii tarehe 9 Disemba 2021 itangazwe kitaifa kuwa ni siku ya toba. Tanzania itubu kwa Mungu kwa kuiba zaka ya nchi kwa miaka 60. Taa miguu inalionya taifa hili, jambo lisipofanyika mabaya yanakuja juu ya taifa hili. Wewe huwezi ukaendelea kumwibia Mungu mpaka unafika miaka 60 hujatoa zaka, hujampa zaka, alafu badala ya kutubu unaanza kufanyaje? Kusherekea. Unasherekea dhambi ya wizi uliomfanyia Mungu, au tunasherekea nini? Ninajua uchungu wa kutawaliwa na mkoloni, maana uhuru ulipatikana mimi nikiwa na akili timamu, nilikuwa nasoma shule ya msingi. Ninajua mambo ya wakoloni walivyotufanya, lakini hiyo haina uhusiano na nchi kutotoa zaka. Mapato yote ya taifa mbona hajawahi kupigiwa mahesabu ya zaka, ila kuna mahesabu ya kuwalipa mizimu. Kwa hiyo ile mizimu ndio itatuondolea laana. Taa miguu inaagiza, hili ni agizo. Tarehe 9 Disemba, mimi sitaki kuendelea kukaa kwenye nchi iliyolaaniwa. Tarehe 9 Disemba safari hii mwaka 2021 itangazwe kuwa ni siku ya toba kwa taifa hili, toba kwa sababu ya kumwibia Mungu zaka ya nchi. Tumelaaniwa. Tuache kupiga kelele za kuomba mvua. Hizo ni kelele mbele za Mungu, ni kelele. Tuache kupiga kelele kuomba mvua. Kanuni ya mvua inajulikana wazi. Mungu ameongea, yule mmiliki wetu anayetumiliki sisi amesema katika Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 3 na wa 4, amesema hivi: kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, mstari wa 4, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Halo, mvua si ya kuomba. Kanuni ya mvua ni hii hapa. Kanuni ya mvua ni kuenenda katika Amri za Mungu, kuyashika maagizo yake na kuyafanya. Hiyo ndio kanuni ya kupata mvua. Mvua haipatikani kwa kelele za maombi. Mungu ameshaweka utaratibu. Ukitaka mvua, kama mnataka mvua kwa wakati wake, anasema mwenende katika amri zake na kuyashika maagizo yake na kuyafanya, atanyesha mvua kwa wakati. Leo kelele makanisani, wakuu wa dini wanaongoza maombi ya kuomba mvua. Mimi nakuhakikishia hizo ni kelele. Mungu anawashangaa. Hamwenendi katika sheria zake. Kwanza mmelikana jina lake. Amesema msiwe na miungu mingine. Nyinyi mna miungu mingine, tena mnainunua kwa gharama kubwa. Hamjatoa zaka miaka 60, lakini mna hela ya kuwapa mizimu eti wapitishe barabara. Hamshiki sheria za Mungu. Mnategemeaje kupewa mvua kwa wakati? Kinachotakiwa kama ni makanisani, kama ni misikitini, lakini huko juu kwenye uongozi wa taifa, kinachotakiwa Watanzania waratibishwe na uongozi wa juu kitaifa kufanya toba, kumlilia Mungu kwamba tumekosea, tumekuwa na miungu mingine, kitu ambacho amekataza, tumechukua fedha yake tunawapa mizimu, kitu ambacho kwake ni chukizo, tumeziacha sheria zake, tumeacha maagizo yake, hatujashika wala kuyafanya maagizo yake. Matokeo yake amezuia mvua. Tena sisemi Mungu amezuia mvua. Hii mvua tumeizuia sisi wenyewe. Wacheni kupiga kelele za kuomba mvua. Mungu anataka maombolezo, kutubu makosa, dhambi na machukizo tuliyomfanyia. Hicho ndio Mungu anataka kusikia, toba. Na katika toba tugeuke kabisa na kuziacha njia zetu mbaya, tumgeukie Mungu aliye mmiliki wetu. Sisi tumegeuka kwenda kwa miungu, afu leo tunampigia kelele za mvua. Mvua haiji kwa hizo kelele. Kanuni ya mvua imetajwa: kuzishika amri za Mungu, kuyafanya maagizo yake. Mvua inakuja kwa wakati. Huna haja kuomba, huna haja kupiga kelele, huna haja kufunga. Kuna watu wanadanganyana makanisani wafunge kwa ajili ya kupata mvua. Huo ni udanganyifu. Dawa ya kupata mvua ni kuzishika amri za Mungu, kuyashika maagizo yake. Mungu analeta mvua kwa wakati. Naendelea kusema, nasisitiza kusema, tarehe 9 Disemba 2021 ni heri ikawa ni siku ya toba kwa taifa la Tanzania badala ya sherehe. Mungu ataturehemu yote haya tuliyokosa, ataturehemu, maana yote ni mali ya Bwana. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Viongozi ngazi ya taifa wahimize toba, viongozi wa dini wahimize toba, na sio kuhimiza kuomba mvua. Mnamwomba nani mvua wakati mvua mmeizuia wenyewe kwa dhambi na makosa, kwa kuziacha sheria za Mungu, kwa kumwacha Mungu aliyetumiliki, mnaenda kwa miungu. Mnayemwomba mvua ni nani? Mvua mmeizuia wenyewe kwa kutoshika ile kanuni ya Walawi 26 mstari wa 3 na wa 4. Shujaa msalaba ainuliwe. Wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambaye hujaokoka, sema maneno haya, fuatisha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu na kuungama dhambi zangu zote. Naomba unisamehe. Naomba ufute jina langu kwa damu yako kutoka kwenye kitabu cha hukumu ya wenye dhambi. Na kwa damu yako naomba uniandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote kuanzia leo. Ninakukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa kuwa umeniokoa, umenifanya kuwa kiumbe kipya. Asante kwa kuwa nimekuwa kiumbe kipya. Naomba Roho wako Mtakatifu Aje juu yangu na ndani yangu, aniongoze na kunifundisha wakati wote inipasavyo kuenenda katika maisha ya wokovu niliyopokea leo. Asante kwa kuniokoa. Asante maana nimeokoka. Mpendwa msikilizaji, wewe ambaye umefuatisha sala hii, unaandikwa kwamba leo umeokoka. Kwa hivi tafadhali tuandikie ujumbe wa maandishi ukitaja jina lako kamili, majina yako kamili, na ukisema umeokoka kupitia sala hii ya toba, utaje na maeneo unakoishi. Utuandikie ujumbe mfupi wa maandishi ukisema umeokoka kupitia sala hii ya toba, utaje majina yako kamili na utuambie unakoishi. Tuma huo ujumbe wa maandishi kwenye namba 0717 272722. Tuma huo ujumbe kwenye namba 0717 272722. Ninakupongeza kwa uamuzi wa busara kuliko maamuzi yote utakayokuwa umeyafanya maishani mwako. Ni uamuzi wa kuokoka na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu kutoka Okoa FM Radio 106.3. Timu iliyokuletea kipindi hiki inakuaga Mwinjilisti Godfrey Bakuza ambaye amekuwa msimamizi wa kipindi, Engineer Rogers Ngatale ambaye amekuwa nyuma ya kamera yetu, na uliyesafiri naye hewani ni mimi Sabina Gereja, tukisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.